Mratibu wa bonde la Ufa Abdi Hassan pamoja na mwenzake wa Nyanza Florence Mworoa wameongoza mkutano wa amani katika eneo la Kiango kwenye mpaka wa kaunti ya Narok na Kisii ili kuhakikisha kwamba amani inapatikana baina ya jamii mbili zinazoishi katika eneo hilo. Mkutano huo unafanyika siku mbili baada ya magavana Patrick Ntutu wa Narok na Simba Arati wa Kisii kukutana katika eneo hilo kuhimiza amani baina ya jamii hizo mbili zilizo na uhasama. Mapigano ya kijamii yalishuhudiwa katika eneo hilo wiki moja iliyopita baada ya tukio la wizi wa ng'ombe alilosababisha mtu mmoja kuuliwa na makumi ya wengine kujeruhiwa. Ekari kadhaa za miwa ziliteketezwa, biashara zilizokuwa karibu pamoja na shule pia zikiteketezwa.
Hapa kwetu boda Transmara na Gucha tunataka amani. Serikali yetu imekuja kutuletea amani na vijana yetu wanaongolezwa na wazee na watu ya boda. Tunataka amani ya kudumu.
My name is Flora Mworoa. I'm the Regional Commissioner Nyanza. We are here today with my colleague RC Rift Valley and security teams from both Kisii and Narok because of the insecurity that has been happening here for the last 2 weeks or so. And we are happy that so far so good. Calm has returned along the border.
We came here to confirm that actually peace has returned, there is law and order, and that there is harmony between the two communities that unfortunately were having some disagreements as a result of theft of animals that took place on first.
The NCIC had joined the regional commissioners for Nyanza and the regional commissioner for Rift Valley for this peace process. We are also very happy that the stakeholders in peace at the grassroots level, the security team, the peace committee, the interfaith had quickly come together to restore peace. So I can confidently say that normalcy has now returned. What is remaining is to further cement this relationship.
Waziri wa